Huu au katika dunia hii Mungu amefanya viongozi wake, au ametufanyia watu ambao watatuongoza sisi hapa. Yaani angekuwepo Yesu mahali hapa, lakini amemweka kiongozi wetu ambao sisi hapa ni mchungaji wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi tupo chini ya mchungaji. Haleluya. Tupo chini ya mchungaji. Kwa hiyo kama sisi tupo chini ya mchungaji, basi tunatakiwa tufuate yale ambayo mchungaji anatakiwa tuelekeze. Bwana asifiwe. Sio mchungaji tu, na mama yuko pale. Kwa hiyo kile ambacho kinachotakiwa anachokuwa anatuelekeza kinatakiwa tukitendee kazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuishi chini ya mamlaka kuna faida. Bwana asifiwe. Kuna faida nyingi kuishi chini ya mamlaka. Haleluya. Haleluya. Kuna faida nyingi sana za kuishi chini ya mamlaka. Faida ya kwanza ni kujifunza vitu vingi ambavyo hauvijui wala hukuvitambua. Bwana Yesu asifiwe. Ukiishi chini ya mamlaka, ukisimama mahali hapa, ukiishi ukifuata jinsi mtumishi wa Mungu anachokuwa anakuelekeza, anachokuwa anakwambia, kwanza unatambua vitu vingi. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu wamepewa neema. Wamepewa neema ya kutambua vitu vya rohoni na vitu vya mwilini. Kwa hiyo ukiishi chini yake utakutana na vitu vingi sana. Utajifunza vitu vingi ambavyo ulikuwa huvijui, vya kiroho na vya kimwili. Na vitu ambavyo vingine vya kimwili hauvijui, lakini mtumishi Mungu anawafunulia watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Ukitaka kujifunza lazima ukae chini yake. Usijiinue wala usijikweze. Lazima nisimame. Hata kama unajiona vipi, lazima kwanza usimame ukae ili upate kupata kitu. Bwana apewe sifa. Sifa ya pili ni kukua kiroho na kimwili. Kuna wengine akili zao zimeganda, yani imegandamana, yani akili yake imeishia hapo. Lakini unapokutana na watu hawa wanaweza wakakuondoa kwenye hali hiyo ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Wanaweza wakakupa wazo, wanaweza wakakufundisha kitu ambacho kitakuondoa hapo ulipo, alafu ukasonga mbele. Bwana apewe sifa. Unaposema kiroho, kwanza mambo unakutana na vitu vingi vya kiroho. Unajua vitu vingi vya kiroho ambavyo ulikuwa hauvijui. Kwanza, cha kwanza kabisa, pengine ulikuwa hujui kuomba. Kuna watu hapa tumekuja hatujui kuomba. Bwana asifiwe. Lakini tulivyokaa chini, tukaamua kunyenyekea chini yake, tukaamua kunyenyekea chini ya madhabahu na chini ya mtumishi aliyesimama mahali hapa, tumejua kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuja hapa wengine hatujui kufunua Biblia wala hatujui kujifunza neno la Mungu. Bwana asifiwe. Lakini tulivyokubali kukaa chini na namna jinsi tukafuata yale anayokuwa anatuelekeza, tumejua namna ya kufunua Biblia. Haleluya. Haleluya. Tumejua namna ya kusoma neno. Tumejua hata vitabu vya Biblia viko vingapi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu tulikuwa hatujui, japo tumetoka huko kwenye makanisa huko, lakini kuna watu tulikuwa hatujui. Lakini tulivyokuja tukaamua kukaa chini kwa kufuata mafundisho na maelekezo ambayo mtumishi wa Mungu anakuwa anatuelekeza, tumepata kuvijua hivyo vyote. Bwana Yesu asifiwe. Tumejua kuomba, tumejua namna gani ya kuombea familia, tumejua namna gani ya kuombea ndoa, tumejua namna gani ya kuombea wazazi wetu, tumejua kuombea, tumejua mambo namna gani ya kuombea walioko vijijini. Tuko hapa lakini maombi yao yanasafiri. Bwana Yesu asifiwe. Hata bila gari. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu tumekubali kukaa chini. Bwana Yesu asifiwe. Ya tatu, utajua namna ya kupambana na jaribu lililoko mbele yako. Bwana asifiwe sana. Walishakuelekeza namna ya kupambana na kitu kibaya kilichopo mbele yako. Ya nne, hauwezi kurudi nyuma kiroho hata siku moja wala kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naongelea vyote, kimwili na kiroho. Hauwezi ukarudi nyuma hata siku moja kwa sababu umepata mafundisho, umeelewa mtu aliyerudi nyuma anafananishwa na nini. Bwana Yesu asifiwe. Mtu hapa sasa naona kama yamenifika hapa, naona kama lina mzigo nataka unielemee, unaenda kwa mchungaji. Bwana Yesu apewe sifa. Umeshaenda kumwambia mchungaji, mchungaji ameshakuelekeza. Kuna mambo mengine si lazima uingie kwenye maombi. Kila siku huwa wanaongea. Bwana apewe sifa. Kuna mambo mengine ni ushauri tu unatosha. Bwana Yesu asifiwe. Kuishi chini ya mamlaka unapata faida nyingi sana. Faida nyingine tena, kwanza unapata baraka. Bwana Yesu asifiwe. Umeishi chini ya mamlaka unapata baraka kwenye maisha yako. Ulipokaa chini ya mtumishi wa Pastor Alex, kakuelekeza, umefuata yote ambayo ulikuwa unaelekezwa, baraka unazipokea. Bwana Yesu asifiwe. Nyingine tena, utainuliwa. Unainuliwa, maisha yako yanainuliwa.
Unainuliwa kiroho, unainuliwa kimwili na Yesu panoa sana. Pia nyingine tena unafikia hatima ya pale ambapo unapatarajia kupafikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa uzuri, sio kwa kilio. Bwana Yesu, nasi tukikaa chini tutapafikia pale ambapo tunapatarajia kupafikia kwa uzuri, sio kwa kilio.